Nilikuwa mganga katika mchezo wa kuigiza wa hamasisho kuhusu ugonjwa wa Seli Mundu, yaani Sickle Cell, katika kaunti ya Kilifi. Katika kaunti ya Kilifi, kwa mjibu wa wataalamu wa kimatibabu, kuna zaidi ya wagonjwa 600 ambao wamegunduliwa kuugua ugonjwa huo ambao husababishwa na ukosefu wa uwezo wa utengezaji wa kiasili wa seli za damu mwilini.
Dawa hizi zibona kosina. Asimpotie.
Wakazi wengi katika kaunti ya Kilifi wanaamini kwamba ugonjwa huo unasababishwa na mambo ya uchawi na majini.
Razie bie bie. Afate masharti.
Na ndio maana wagonjwa hupungukiwa na damu katika uboho.
Hao basi watoka huko kabisa na nawaambia kila siku.
Sasa ndugu yangu wewe, mtu huyu hata unamuona anaishi badala umpeleke hospitali wewe unampeleka kwa mganga.
Tumetoka kwa babu pale, babu wa mababu. Sisi ni
Nenda nayo.
Mke wangu katika mchezo kanisaliti na kwenda kuwaita vijana waje wabomoe gango langu, akidai kwamba mie ni hazigi bandia.
Yantatiza kabisa. Miaka 10 sasa huyu. Miaka 10 sasa
Nikabebwa juu juu na hata msaidizi wangu hakuweza kunisaidia.
Hakuna cha nini? Usituletee mzimu hapa kabisa.
Mzimu wala geuka sasa. Geuka tukuone. Yaani mzee unadanganya watu wewe.
Miongoni mwa wahusika wa mchezo walioshuhudia nikifedheheshwa ni huyo mgonjwa wangu wa Seli Mundu ambaye alikuwa ametoka gangoni kwangu.
Anasaidia watu, anasaidia watu gani huyu?
Amekupatia dawa gani na gani?
Mhubiri mchezoni akatokea kumwombea na kumpa matumaini kwamba maombi yanaweza kumponya.
Oh Yesu ribabasikanjarabasia. Oh, asante Bwana Yesu. Kijana umepona, kijana umepona.
Chifu mchezoni akapata hadhira na kuwatangazia watu kwamba kuna madaktari kutoka India ambao wameletwa Kilifi na wakfu wa Malkia wa Moyo kuwasaidia wagonjwa wa Seli Mundu na magonjwa mengine yasiyoambukiza.
Na niko na mifano ya watu ambao wameenda hospitalini.
Mmoja wa wagonjwa hao wa Seli Mundu akapata fursa ya kutoa hamasisho.
Hiyo damu ameiregesha?
Hapana.
Sasa ndugu yangu, acha nikwambie, na ukamwambia na yule rafiki yako kule chini, tarehe 13, 14 na 15 twende Kilifi tukapate matibabu ya bure. Kuna madaktari wanakuja kutibu sickle cell.
Ugonjwa huu sikanganye kwa jina lake upinde, ugomvi sifanye pwani u kila upande, nasimama ni wakanye na ukweli mumpende. Ugonjwa wa Seli Mundu si uchawi wala majini.
Watu walipokuwa wamezubaazubaa, nikapata mwanya wa kutoroka.
Kwa magonjwa ya selimundu la toroka.
Lolani Kalu, NTV, Kali na Kalu.
Sasa ndugu yangu, acha nikwambie.